Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Sanakary, jina la usanii, na ni mwimbaji kutoka Lamu, Kenya, nafanya mziki wa Bongo Flava.
Juzi juzi tumesikia umeachia kibao chako kipya kama kinavyoitwa Umenilowesha. Hebu tuambie kuhusu hiko kibao.
Hichi kibao nimekitoa kwa sababu ya wapendanao na imeniinspire kwa sababu ilikuwa lengo kubwa ni kuwafikia wale watu ambao wanaopendana, na nilirelease kwa sababu ya siku ya Valentine, watu washikane vizuri, watu wapendanao, iwe ni ngoma yao binafsi kwa siku hii, kwa ajili ya siku hii.
So na mpaka sasa hivi uko na vibao vingapi?
Mpaka sasa hii niko kama na 6 to 7 songs.
Na zote ni kuhusu mapenzi na zote ni Bongo Flava.
Zote ni Bongo Flava, zote ni kuhusu mapenzi, kutendwa na mapenzi, kupendana.
Juzi kati hapa nilikuwa ninapita pita katika TikTok na nikaona nyimbo zako zinapendwa sana na madada.
Naam.
Kwa nini hivyo?
Kwa sababu ukiangalia ngoma za mapenzi sana sana huwa zinapendwa na wadada, na wadada ni wenye kusupport kuliko majamaa. Hasa majamaa wa mziki wao sana ni ule wa kujirusha, sasa ndo mziki wa wavulana sasa wa majamaa. Lakini sasa mimi nimeimba kibongo flava ya mapenzi kwa sababu kuwateka wasichana, kwa sababu wasichana ni watu wa kushinda kwenye mitandao sana, mitandao ya kijamii, kustream, na ndo ngoma zako yani zita flow na zitatembea.
Nini malengo yako let's say ya hivi karibuni? Kuna wimbo wengine inakuja ama safari yako kwa ufupi?
Wimbo ziko nyingi sana, wimbo ziko nyingi, na mimi ningependelea wasikilizaji wangu, mafans wangu wategee anytime from now nitaachilia ngoma nyingine, lakini mwanzo tusubiri Ramadhani, Ramadhani iishe, alafu tukirudi naahidi kwamba mtapendelea, yani mtaenjoy na ngoma zangu.
DM yako inakaaje?
DM yangu inakaa vizuri, iko poa. Napata ma text from many people congratulating me kwamba unajua mziki, so usikate tamaa, endelea hivyo hivyo. Na mimi I really appreciate na maneno kama haya.
Vikwazo na changamoto tukimalizia.
Changamoto ni nyingi sana, vikwazo ni vingi sana. Changamoto ya kwanza mwanzo ni pesa, resource. Lazima uweko vizuri ndio upate kujiinua kisanaa. Sanaa yoyote mwanzo inahitaji pesa kuwekeza katika ile sanaa yako, alafu sasa ndio upate kuendelea. Lakini kitu cha muhimu mwanzo ni uweko na pesa.
Je, jamii inakusupport?
Mimi nashukuru kwamba jamii inanisapoti na wanakubali mziki wangu. Nawaambia asanteni sana na waendelee kunisapoti na nawaahidi sitoangusha.
Kwa hivyo tutarajie nini hivi karibuni tukimalizia?
Karibuni, tegeeni tu. Baada ya Ramadhani pengine kutakuwa kuna mambo mazuri. Nimepangia wasikilizaji wangu mambo mazuri, vitu vizuri na wataenjoy.
Wapi tunaweza kukupata?
Utanipata kwenye mitandao ya kijamii tofauti kama YouTube, utanipata kama Sanakary, ukinisearch pale utaona ngoma zangu. Social media kama TikTok na Instagram, I am Sanakary, utanipata. Yeah.
Neno la mwisho kwa jamii na wanamuziki ambao wanafanya muziki kama wako chipukizi ambao wanachipukia.
Machipukizi kama mimi nawaambia kwamba wajitahidi na wasikate tamaa, kwa sababu hauwezi jua riziki yako imepangiwa lini na wakati gani na wapi. So watu waendelee kufanya muziki mzuri na Mungu atatuinua kwa hizi bidii zetu.
Shout out tano za
Shoutouts tano, ya kwanza iende kwa cameraman hapa Lamu Digital, kama unaweza mpata kwa Instagram kama Lamu Digital. Shoutout ya pili hapa unaweza niko na behind the scene, niko na Pacha wa Dula, unaweza mpata kwa TikTok. Unaweza mpata Imran Ahmed Khan pia TikTok. Shoutout nyingine pia kwa supporters wangu, mafans wangu, mimi nawashukuru sana na nawapenda sana kwa support yenu mnayonipa. Na shoutout nyingine kwa marafiki zangu wote, kina Samir Pictures, kina Emul J, kina Arman Boy, yani wote wale, hata kama sikukutaja jina lako lakini uko moyoni, uko moyoni nyote. Nawapenda sana.
Asante.